Taarifa iliyotangulia ya uji, sasa hii ndo ya maji. Serikali ya kaunti ya Murang'a imeanza mpango wa kina wa kufanya kazi na kampuni za maji za humu nchini ili kuongeza kupatikana kwa maji safi kwa wakazi hadi zaidi ya asilimia 90. Kulingana na Gavana Irungu Kang'ata, kampuni zote tano za maji zimekubali kuhamisha umiliki wao wa utawala kwa kaunti na kuipa fursa ya kuelekeza rasilimali hiyo adimu kwa kampuni hizo katika juhudi za kuongeza uunganisho wa maji katika kaunti ya Murang'a. Mpango huu umeunganisha maji kwa zaidi ya wakazi 5,000 katika kipindi cha miezi miwili tu. Ripota wetu Margaret Kimathi ana uketo wa taarifa hiyo.
Lucy Moshoki alikuwa akisafiri umbali wa takriban kilomita 10 kuchota maji katika mto wa Maragua ambao kulingana naye hauna maji safi kwa matumizi ya binadamu. Lucy angenunua tena maji safi kwa bei ya shilingi 30 kwa kila mtungi, na huu ulikuwa mzigo mkubwa kwake kutokana na changamoto za kifedha.
Tunaenda kutoka saa 2 tukakuja saa 5. Sasa hiyo ni mtungi moja, ukiendea hii ingine kunakuisha. Sasa tuko na furaha na tumeenda siku mingi sana mpaka mtu akashoka. Huku hakuna punda ya kuleta maji, ni mgongo tu tunabeba nayo, hata unabeba mpaka na hurubaro.
Kumbukumbu ya Ruth Wanjiku, mkazi wa Moshagara katika wadi ya Kambiti, ni kuona wanafunzi walivyoteseka sana, kwani walilazimika kuchota maji kutoka sehemu ya mbali kabla ya hata ya kwenda shuleni asubuhi.
Ilikuwa mbali sana kwa sababu ukienda asubuhi unarudi saa 7. Sasa ilikuwa natumia muda kubwa sana. Sasa mi nasema asanti kwa sababu maji iko hapa karibu.
Kaunti ya Murang'a imeshirikiana na kampuni 5 za maji ili kuongeza upatikanaji wa maji safi kwa wakazi. Meneja wa masuala ya ushirika katika kampuni ya maji ya Murang'a, Jacob Mbuthia, anasema kuwa wameweka mtandao wa mabomba ya kilomita 15 ili kuwezesha uunganishaji wa maji katika vijiji vya Maragua Ridge na Mong'etho. Mradi huu ambao uligharimu zaidi ya shilingi milioni 3 ulianza mwezi wa Julai mwaka huu.
We've done 400 water connections, which translates to an approximate population of 3,500 people. For us to achieve this sort of coverage, we have incorporated what we call social connections policy, which is a two-tier policy whereby we are able to subsidize the water connection fees, and we are also able to waive completely for the poor families.
Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata alisema kuwa upatikanaji wa maji katika kaunti hiyo kwa sasa umefikia asilimia 65, akisema maeneo bunge ya Kandara na Maragua yana miunganisho wa maji kidogo ikilinganishwa na maeneo mengine ya Murang'a, huku akiahidi kutoa suluhu karibuni.
Najua kuna pati ingine ambayo kwa hivi sasa haina maji ya Kamiti, tutaeneza maji, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa yenye ilitufanya tuweze kuomba hizi kampuni ziingie katika mikono yetu, tuweze kutoa pesa za kuanza kuongeza wale washirika dao ambao hawana maji katika Murang'a County.
Wakazi sasa wamehimizwa kuhifadhi miradi hiyo kwa manufaa yao, kwani ni mojawapo ya maendeleo katika kaunti ya Murang'a. Margaret Kimathi, NTV.
Safi kabisa. Mtazamaji, tukisalia papa hapa ni kwa